Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mnaofuatilia chaneli yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, bila shaka huu ni wasaa au wakati mwingine tena wa kuendelea kupeana faida tofauti tofauti, kuendelea kupeana faida mbalimbali. Na jambo kubwa nililokuja nalo leo, jambo hili litakuwa na faida kwa wengi, hali ya kuwa wengi wao walikuwa wakiniuliza, mwalimu, tunahitaji tuone uhalisia wa dawa pale unapokuwa unaiandaa dawa au unapokuwa unaiandaa shughuli juu ya jambo fulani. Leo hii nimekuja na taratibu hii kama ilivyo ada, wote mnaofuatilia chaneli yetu, wote mnaofuatilia darasa zetu za Dua na Tiba Asili Mujarabu, huu ni wakati au ni wasaa mwingine wa kupata faida kubwa sana. Kwa yoyote atakayefuatilia darasa hili, basi atapata faida kubwa sana, na naamini yoyote mwenye kulifanya hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi atafanikiwa na kufaulu pakubwa sana. Darasa la leo linatuelekeza au linatuonyesha hapa mbele yetu katika video, kuna vitu ambavyo tunakuwa tunaviona hapa, lakini vitu hivi bado hatujajua ni vitu vya nini, vya kufanya nini, vya namna gani, vya kuhusu nini. Lakini kutokana na faida ya darasa hili, basi tutaweza kufahamu yote yatakayojiri katika darasa letu hili la Dua na Tiba Asili Mujarabu kupitia chaneli yetu hii ya YouTube. Na vile vile pia nipende kumikumbusha wote mnaofuatilia darasa zetu hizi, basi usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Lakini pia usiache kulike na kucomment. Usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, lakini pia usiache kubonyeza neno kulike na kucomment. Na kwa yoyote yule mwenye jambo lolote la ziada la kutaka kufahamu zaidi au jambo la pembeni zaidi, basi insha Allah pia anaweza akatutafuta kwa nambari 0716214812 au 0622124812. Bila ya kupoteza wasaa au bila kupoteza muda kuifupisha video yetu hii, basi tuelekee moja kwa moja katika darasa letu hili. Darasa letu hili linatufundisha nini? Darasa la leo linatufundisha kuhusu dawa za mvuto wa biashara, kuitengeneza biashara. Biashara ya aina yoyote, hata kama iwe ni kampuni kubwa, basi kuna namna yake ya kutengeneza biashara hiyo, kama tunavyoona hapo mbele yetu. Kama tunavyoona hapo mbele yetu, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaongelea au kuna vitu ambavyo vinakuwa vinahusu kutengeneza biashara, kutengeneza mvuto wa biashara, lakini kupiga uadui na ubaya unaotawala katika biashara, lakini kuitengeneza biashara yetu ikawa bora na ikawa nzuri na ikawa na kipato, ikawa inaingiza pakubwa sana. Iwe ni kampuni, iwe ni biashara za maduka, iwe ni biashara ndogo ndogo, iwe ni biashara kubwa kubwa, basi kuna namna yake ya kutengeneza biashara hizo ili kuweza kuipa nafasi kubwa na kuwa na maingizo makubwa na kuwa na wateja wengi na kujulikana pande zote nne za dunia au kujulikana duniani. Inategemea na biashara yenyewe ni biashara ya aina gani, lakini pia kukutengenezea wewe muhusika, wewe mwenye biashara, kukutengenezea mwili ukawa na mvuto mkubwa sana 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 sana, ukakubalika na kila mtu na ukapendwa na kila mtu. Kwa hiyo leo hii ndo tumekuja na darasa hili. Insha Allah naombeni mfuatilie darasa hili mwanzo mpaka mwisho. Nitaelekeza kimoja kimoja hapo na mtapata faida moja moja kupitia darasa hili, kimoja kimoja tunachokiona hapa mbele. Basi leo natamani au nataka nikielekeze kimoja kimoja ili mtu unapopata faida basi upate faida ya kujitosheleza insha Allah. Na moja kwa moja kwanza naanza na kama hii hapa mnavyoiona, naanza na hii hapa. Hii chupa mnavyoiona, hii chupa ina mafuta hii. Hii chupa ina mafuta Na mafuta haya yaliyopo humu yanakuwa yanaongezewa na mafuta ya nazi. Mafuta haya yaliyokuwepo humu yanaongezewa na mafuta ya nazi, lakini kuna dawa ambayo tayari mimi nimeshaichanganya humu. Kuna dawa ambayo mimi tayari nimeshaichanganya humu kwenye haya mafuta haya ya kiasi, na dawa hii jinsi ilivyoichanganya itaongezewa na mafuta mengine ya nazi. Kwa hiyo dawa hii iliyopo humu pamoja na mafuta haya alafu yataongezewa na mafuta ya nazi, inakuwa ni dawa kamili iliyokamilika. Dawa hii hakika namiambieni ni kiboko sana. Dawa hii ni kiboko sana. Hii dawa kwanza, kuanzia masuala ya mwili mpaka kwenye biashara. Dawa hii unapokuwa unatoka, basi unakuwa unajipaka dawa hii kwenda kwenye shughuli zako, aidha iwe biashara na kadhalika, basi unakuwa unajipaka dawa hii. Lakini vile vile pia dawa hii kama kuna mtu unahitaji kwenda kuchukua au kumuomba pesa au kumwazima pesa au uende ukaonane naye akupe pesa, basi unaweza ukatumia dawa hii kujipaka kwenda kuonana na huyo mtu anayetaka kukupa kiasi cha pesa, na insha Allah atakupa tu hiyo pesa atakapokuona wewe. Kwa hiyo dawa hii inakuwa inatumika kwa mambo mengi, lakini ukiingia kwenye biashara, wewe kwenye biashara utakuwa na mvuto tu. Lakini dawa hii pia kwenye mizunguko pamoja na mambo yako, basi yoyote utakayekutana naye wewe utakuwa ni mtu mwenye mvuto na ni mtu mwenye kupendwa na ni mtu mwenye kupewa kile utakachokihitaji. Dawa hii una uwezo hata kama mna kikao kwenye makampuni, kwenye maofisi mna kikao na kadhalika, basi dawa hii pia unaweza ukaitumia ukifika pale ukaheshimika na kusikilizwa na kuonekana wewe uko juu. Lakini dawa hii pia hata kama kwenye masuala ya uongozi na kadhalika, basi dawa hii unapokuwa unaitumia katika kugombania ule uongozi, utakapokuwa unatumia dawa hii utakuwa na mvuto na wale ambao unakuwa unashindana nao wenyewe watakuwa chini, wewe utakuwa juu, na wewe utakubalika na utapita kwa kila sehemu, kwa kila mahali utafanikiwa na utapita katika masuala yale ambayo mnakuwa mnagombania au unafuatilia. Kwa hiyo dawa hii imeingia kwenye mambo mengi sana. Yoyote mwenye kutumia dawa hii hakika atafanikiwa pakubwa sana kwa jambo lolote, kwa sababu dawa hii unapojipaka tu usoni, basi wewe hakuna mwingine atakayeonekana, bali utaonekana wewe. Hata kama mmeingia sehemu gani, basi wewe ndio wa kwanza kuonekana na utahudumiwa na utapewa kile utakachokihitaji, tofauti na wenzio ambao watakao kuwepo katika mazingira hayo. Kwa dawa hii ni kiboko ya mvuto, dawa hii ni ya mvuto, hii dawa ni kiboko sana, ni kiboko, na huwa naitoa mara chache sana dawa hii, lakini leo nimependelea nionyeshe uhalisia dawa hii. Nikisha kutengenezea dawa hii, basi hakika wengi wao niliowatengenezea zinakuja shukrani nyingi sana na mafanikio makubwa sana. Leo tunafafanua kimoja kimoja insha Allah. Kitu kinachofuata kuna hili kombe hili. Hili kombe hili jinsi mnavyoliona hapa, hili kombe basi hili kombe nalo ni kiboko sana. Nikisema ni kiboko kivipi? Kombe hili ndio nalitumia katika maswala ya haja. Yaani kwa yoyote yule mwenye haja aandike kombe hili. Akishaandika kombe hili basi aweke kwenye maji achanganye na marashi. Aweke kwenye maji achanganye na marashi. Kisha akishaweka kwenye maji akishachanganya na marashi, baada ya kuchanganya na hayo marashi, basi ndipo linapokuwa linayayuka kombe hili, maji na marashi, likishayayuka kombe hili, basi anatumia yale maji. Maji anatumia kwa namna gani? Maji yale anatumia kwa haja yoyote. Maji yale anatumia kwa haja yoyote. Yoyote yule atakayehitaji kwenda kuonana naye kwa jambo lolote, kwa haja yoyote, iwe kupewa pesa, iwe kusikilizwa, iwe ofisini na kadhalika, basi ajipake kombe hili la haja. Akishajipaka kombe hili la haja usoni, atoke akaenda akakutane na yule mtu, hata kama ni wateja ofisini, kazini na kadhalika, basi unapojipaka kombe hili, ile haja yako unayohitaji wewe utasikilizwa, utapendwa na kusikilizwa na kila mtu kupitia kombe hili la haja. Nafafanua kimoja kimoja leo. Leo mtafurahi kwa sababu nimekuja na mfumo tofauti ambao utakuwa ni faida, itakuwa ni faida kwa nyinyi ndugu zangu mnaofuatilia darasa hili. Na kitu kingine ni hiki hapa, hiki kiazima hiki. Hiki kiazima mnachokiona hiki, hiki ni cha kuweka kwenye draw ya pesa. Kiazima hiki ni cha kuweka kwenye draw ya pesa. Hiki kiazima ukikiweka kwenye draw ya pesa, basi huu ni mvuto wa hela. Huu ni mvuto wa pesa, iwe nyumbani, iwe ofisini. Lakini unapokiweka kwenye draw Draw ya pesa. Huu ni mvuto wa pesa. Huu ni mvuto wa pesa. Hiki kiazima hiki. Leo naelekeza kimoja kimoja insha Allah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuyafahamu haya ninayoyaelekeza. Nimeshaelekeza hii hapa, nimeshaelekeza ili kombe, alafu kisha baada ya kuelekeza ili kombe nikaelekeza hiki hapa kiazima hiki mnachokiona hiki, mvuto wa pesa huu. Alafu tunarudi kwenye masuala yetu haya hapa ya mishumaa. Hii mishumaa kama mnavyoiona hapa, hii mishumaa tayari imeshaandaliwa, hii mishumaa tayari imeshafanyaje? Imeshaandikwa, imeshaandaliwa, imeshaandikwa mishumaa hii. Imeshaandaliwa, imeshaandikwa mishumaa hii kama mnavyoiona. Hii mishumaa na yenyewe inatumika kwenye haja yoyote. Nadhani kwa wale wenye kufuatilia darasa zangu, mishumaa hii pia huwa tunaitumiaga kwenye masuala ya mvuto. Mvuto huo aidha ni mvuto wa mpenzi na kadhalika, ni mvuto wa mke na kadhalika. Basi mishumaa hii pia inatumika kwenye masuala ya mivuto ya biashara. Hii mishumaa pia inakuwa inatumika kwenye masuala ya mivuto ya biashara, na huwa makudama, kuna makudama humu, yani kuna makudama hawa ndo huwa wanatumika katika kuvuta ile jambo lolote unalolihitaji wewe, ile la heri, basi makudama hawa wanatumika kupitia mishumaa hii. Kwa hiyo mishumaa hii nayo inatumika kwa namna kama hiyo niliyoelekeza, kuvuta aidha wateja na kadhalika. Hii mishumaa hapa ilipo imeandikwa, na kama imeandikwa hapa ilipo, basi mishumaa hii hapa wewe utakachokinuia hapo ukiita kukivuta, basi ndipo mishumaa hiyo itakavyotumika kuita au kuvuta kile ambacho wewe ulichokikusudia. Lakini bado tunaendelea ndugu zangu na darasa letu hili kama leo nilivyomielekeza. Kuna mambo mengi sana hapa ya kujifunza. Kuna hii dawa hii hapa. Hii dawa nadhani wenyewe mmeiona hii. Ukiitingisha umeona hali yake jinsi inavyokuwa. Hii dawa nayo ni kiboko sana. Hii dawa ni kiboko. Nikisema kiboko namaanisha ni hatari sana. Dawa hii na yenyewe inatumika kwenye masuala ya mivuto na kadhalika. Dawa hii inatumika kwenye masuala ya kusafisha mwili, kwenye masuala ya kutoa nuksi, ya kutoa vifungo. Lakini dawa hii sio kwenye mwili tu, inatumika kwenye masuala ya kufungua vifungo, ya kutoa nuksi, pamoja na kuweka wepesi katika upande pia au kwenye masuala pia ya biashara. Ndipo dawa hii pia inakuwa inatumika kwa namna hiyo. Kwa hiyo dawa hii inakuwa imebeba mambo mengi sana. Usione hivi dawa hii inakuwa imebeba mambo mengi sana. Unakuwa matumizi yake unakuwa unaitumia katika hali ya kuwa ya kuoga. Unatumia kuoga. Unaweka kidogo kwenye maji, unachanganya maji mengine, kisha unaenda kuoga katika mwili wako. Unanuia vile unavyotaka, kutoa nuksi, kutoa vifungo na kadhalika. Lakini dawa hiyo hiyo inakuwa inatumika katika masuala ya biashara. Unachanganya na maji kidogo, kisha unakuwa unadekia au unasafishia pale kwenye biashara. Unachanganya hiyo dawa na maji mengine kwenye ndoo, kisha unakuwa unadekia au unasafishia kwenye ile biashara pale. Hakika ndugu yangu utaona mambo mengi sana nafunguka kwenye biashara hiyo, na kama kulikuwa kuna uzito, basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wepesi utapatikana. Twende haraka haraka ili tukamilishe video yetu isiwe na urefu sana. Kuna jambo jingine hapa ambalo tunakuwa tunaliona, tuje kwenye hii hapa. Hii tarasimu hii. Hii tarasimu kama mnavyoiona. Hii tarasimu hapa ilipo imebeba mambo mengi sana. Nikisema mambo mengi sana, basi kwanza tarasimu hii jinsi ilivyo, taratibu zake ziko hivi kama mnavyoiona hivi. Hii tarasimu huwa inakaa hivi kwa kuning'inia hivi. Hakika hapo itakuwa ni hatari na ni kiboko sana. Iwe dukani, iwe sehemu yoyote, basi tarasimu hii inakuwa inaning'inizwa, hata kama utaifichia na kitu, lakini ining'inie hivi katika mazingira hayo. Tarasimu hii imebeba mambo manne humu. Nimechanganya mambo manne kwenye tarasimu hii na ndio imebeba mambo manne. Hii tarasimu, jambo la kwanza lililokuwa limebeba humu, kwanza kuna mvuto wa biashara. Juu kabisa kwanza kuna mvuto wa biashara nimeuweka, lakini baada ya hapo kuna kupata cheo na kuna kupata cheo katika shughuli zako. Kuna kupata cheo na kusikilizwa katika shughuli zako. Lakini jambo jingine ambalo nimeliweka hapa ni kupata cheo na kusikilizwa na kuheshimiwa na wateja.
Kupata cheo, kuheshimika na kusikilizwa na wateja. Lakini jambo jingine ambalo nimeliweka humu kutokana na huyu mkusudiwa ni mvuto wa biashara ambao ni wa duka, basi kuna dawa ipo pia humu, nimeandika tarasimu humu ya mvuto wa biashara wa duka au mvuto wa dukani wa biashara. Kwa hiyo dawa hii au tarasimu hii inakuwa imebeba mambo mengi sana, karibuni mambo manne yapo katika tarasimu hiyo. Naam, tunaenda haraka haraka kutokana na video yetu jinsi ilivyo imefikia mbali. Hizi nazi kama mnavyoziona, hizo nazi tayari na zenyewe pia zimeshaandikwa. Hizi nazi tayari na zenyewe pia zimeshaandikwa. Lakini kusudio kubwa za nazi hiyo, nazi hizo zinakuwa zimekusudiwa kwenye masuala ya kupiga, yani kupiga uadui pamoja na kufungua vifungo, kuweka wepesi, pamoja na kufungua heri na baraka na riziki. Nazi hizo zimekusudiwa nazi saba, lakini katika hizo nazi saba shikeli zake zimekusudiwa mambo hayo ambayo nimeyataja: kupiga uadui, kufungua vifungo na kuweka wepesi katika heri. Ndiyo nazi hizo zimekusudiwa kwa namna hiyo. Huwezi kutengeneza mazingira ya biashara bila ya kupiga kama kuna ubaya wowote, bila ya kufungua na kuweka wepesi na kuvuta baraka, kisha ndo utengeneze dawa hizo ambazo tulizoziongelea hapa, kisha ndo mtengenezee mtu katika mazingira yake ya kumfungulia katika kiriziki, katika baraka, heri, biashara na kadhalika. Video yangu hilo nimeelezea kwa urefu sana, lakini insha Allah msiache kuifuatilia na kuifuatilia mpaka mwisho na kuifahamu kwa uzuri kabisa. Lakini pia narudi pale pale kwa yoyote yule mwenye swala lolote la kutaka kujua au kufahamu au kupata dawa hizi, kupata mtiririko huu, insha Allah anaweza pia akatutafuta kwa nambari za simu 0716 21 48 12, 0716 21 48 12. Yoyote mwenye kufuatilia darasa letu hili la dua na tiba asili mujarabu, yoyote mwenye kufuatilia darasa letu hili la dua na tiba asili mujarabu asiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, asiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, lakini pia asiache kubonyeza neno kulike pamoja na kucomment, kwani ndipo atakapoendelea kupata darasa nyingine insha Allah zitakazoendelea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia ningependa nigusie darasa nyingine zitakazokuja. Nimepata maswali mengi sana kuhusu masuala yanayoelezea kuhusu masuala ya majini jini, haya majini jini yanayotumika katika mambo tofauti tofauti katika utumishi mbalimbali. Kwa hiyo nitakuja nitaelezea darasa moja ambalo linakuwa linahusu masuala ya majini haya tunaokuwa tunawaita na kuwatumia katika majambo yetu. Lakini pia tofauti na hapo, nimepata mambo mengi sana, ni namna gani au ni njia gani ambayo tutakayoweza kuitumia, aidha mimi na madeni nadaiwa na kadhalika. Basi hata kama iwe ni mabenki, unadaiwa kwenye mabenki na kadhalika, ni namna gani, ni njia gani, mimi nitakuja nitaielekeza hiyo njia kwako ni rahisi ya kuweza kulipa. Hata kama una makampuni, lakini makampuni hayo yanadaiwa kutokana na mikopo uliokuwa nayo. Lakini kama kuna jambo lolote pia aidha linakusumbua kwa namna yoyote kuhusu masuala ya kulipa madeni, insha Allah nitakuja nitalielezea darasa hilo. Ukibonyeza neno subscribe katika channel yetu hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu kupitia video hii, ndipo utakapopata darasa hizo nyingine zinazokuja. Lakini nitaendelea kuelezea masuala mengi ya kuhusu elimu ya mahaba na kadhalika, lakini pia nitaelezea katika masuala mbalimbali mambo yakai sawa na kadhalika. Lakini yoyote yule mwenye kutaka kwenda kukopa, kwenda kuchukua jambo na kadhalika, basi pesa zile kabla ya kufanya chochote azifanyie nini ili ziweze kumzalishia pakubwa na kufanikiwa. Hata kama huo umechukua milioni 100 katika benki umekopa au na kadhalika, au umefanya jambo lolote ili umepata shilingi milioni 100, basi nitakuja kuelekeza namna gani pesa zile uziweze kuzifanyia ili iwe njia ya kuingiza kipato kikubwa zaidi kwa kile unachokusudia kwenda kukifanya insha Allah. Lakini kwa yoyote pia katika darasa zetu Hata kama unapita airport pale hali ya kuwa huonekani. Hizo ni darasa ambazo zipo ambazo zina usiri zaidi. Kuna siri siri ambazo zinakuwa zinatumika pale katika masuala hayo. Katika masuala ya kimivuaza, unaweza ukapita sehemu au mahala bila kuonekana, unaweza ukapita sehemu mahala bila kuonekana, au unaweza ukafanya jambo lolote na ukapuuziwa, usifuatiliwe na wala usifanywe chochote. Insha Allah darasa zote hizo nitakuja kuzielezea. Naombeni mfuatilie darasa letu hili la dua na tiba asili mujarabu kupitia chaneli yetu hii ya YouTube. Itakuwa ni faida na mtafaidi mengi sana insha Allah. Nambari za simu 0716 21 48 12 au 0622 12 48 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelee kufuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu.